Tuko na Walda Makongwa, huyu ni mtangazaji kutokea Planet FM ya Morogoro na ni ndugu yake kabisa wa karibu na Dida, na leo tumeona amekuja kumsurprise kupitia kipindi cha Mashamsham kwa sababu leo ilikuwa ni siku ya birthday ya dada yetu Dida. Walda, mambo?
Safi.
Hongera kwa hichi ambacho umekifanya leo.
Asante, nashukuru.
Kuna watu ambao bado wanajiuliza Walda na Dida urafiki wao ama undugu wao ukoje, namna gani? Yani uhusiano wenu undugu ukoje?
Na okay, ni mtoto wa anti yangu.
Okay. Kwa unamuita dada.
Namwita dada.
Okay.
Yeah.
Mmekuwa pamoja labda nini?
Yeye ni mkubwa kwangu, ni dada. Yeye ameni support sana katika masuala ya shule, shule yangu, kazi yangu, kusimama kwangu. Kwa hiyo yeye alinitangulia kwenye vitu vingi, amenizidi umri pia, ni dada kwangu.
Mara nyingi huwa wanasemaga kwamba ukitaka kumjua mtu vizuri, mtafute mtu wake wa karibu ndio anaweza akakwambia ule mtu ni aina gani. Hem, tuambie Walda, Dida ni mtu wa aina gani kwa namna ambavyo unamfahamu, kwa namna ambavyo mmekuwa, kwa namna ambavyo mmeishi pamoja?
Dida ni mtu fulani ambaye ana maisha yake fulani hivi ya upekee yake. Anapenda watu, mpambanaji sana. Ni mtu ambaye anapenda sana kukamilisha vitu ambavyo anatamani vitimie. Yaani ni mtu ambaye wa kutaka kutimiza sana ndoto zake. Yaani kila ukikaa naye ni mtu ambaye anatamani kuona anafanya vitu chanya kila siku. Hapendi ujinga.
Sasa wanasemaga mara nyingi wanawake huwa wapiki chungu kimoja, kwa namna ambavyo watu wamekuwa wakichukulia mitaani kwamba wanawake wapendani na vitu kama hiyo. So far isha kutokea siku kati yako wewe na Dida mkapishana ile kugombana, kama unakumbuka kitu kama hicho?
Sikumbuki na sidhani kama ishawahi kutokea hata nikamwambia samahani. Yaani tunajaribu sana kuishi katika mipaka. Ujue kuwekeana beacon ni kitu kizuri sana. Watu wengi hawaelewi. Ukishajua huyu ni ndugu yangu, ni dada yangu au ni shangazi yangu, vyovyote. Lakini hiki anapenda, hiki hapendi. Mimi cha msingi natakiwa kwake niishi naye katika misingi 1, 2, 3. Kuheshimiana ni kitu kikubwa sana. Kuheshimiana na kujua mwenzako matakwa yake, yani nisemeje, sijui nieleweke kwamba hakuna kitu kizuri kama kumjua ndugu yako au rafiki yako au nani yako yoyote, kitu gani ambacho hapendi. Madhaifu kila binadamu anayo, mimi nina yangu, yeye ana yake. Lakini kubwa, watu wengi tunapenda kuishi katika furaha na vicheko. Tunapofikia hatua ya madhaifu, hatupendi kustahimiliana na kuvumiliana madhaifu yetu. Udugu, sisi tunasema Kiswahili ni kama taka ya mwili. Umenielewa? Itatoka taka lakini ngozi itabaki. Kiswahili kingine kinasema ndugu yako hata kama ana mapungufu kiasi gani bado still ni nani? Ni ndugu yako. Kwa hiyo watu wengi tunapenda kucheka, tunapenda furaha, lakini hatupendagi kuchukua yale madhaifu ya ndugu zetu kuona kwamba okay, hata mimi pia nina ya kwangu. Huenda ananyamaza yeye hasemi, lakini mimi na mimi nina ya kwake hivyo. Kwa kikubwa uvumilivu, ustahimilivu, kuendelea kuheshimiana, kushikana, kuvumiliana katika changamoto zetu. Haijawahi kutokea kwamba tukaruzana, sijui tukagombana au tusipike chungu kimoja. Mwenyezi Mungu asitufikishe huko, mtihani huo.
Okay, sawa sawa. Ni moment gani ambayo unaikumbuka wakati labda mlifanya wakati mpo katika ukuaji wenu wa kirafiki ambao mpaka leo labda unaikumbuka, ambayo ilikufurahisha, labda kitu ambacho kilikufurahisha, kituko chochote kile ambacho unakumbuka kilitokea kati yako na Dida?
Kwa tukikaa sisi ni wambea sana. Wambea, yani tukikaa wambea balaa. Yaani hata wewe na umbea wa mwaka 1299 atakuja tu ataniambia moja, pili, hawezi kukaa na kitu moyoni asiniambie. Na mimi siwezi kukaa na kitu moyoni nisimwambie. Kwa hiyo hivyo, lakini pia tukisafiri, kama tukiwa tunasafiri sisi tunaenda nje ya nchi pamoja, lazima tutagombana, tutanuniana huko. Mambo yatakuwa mengi, yani ni watu ambao tukirudi tunaanza kukumbushana. Pale labda ulinuna kabisa, sijui nini hivyo. Kwa hiyo maisha yetu sijui kama yanafanana na watu wengine. Tunaishi maisha ya kipekee yetu pekee yetu sana. Lakini pia moment nyingine ni kwamba hapendi kuona nina shida. Na hata mimi pia sipendi kumuona yeye ana shida. Kwa kila mmoja ni anajaribu kuweza kuhakikisha anatimiza au anasimamia majukumu ya mwenzie kivyovyote katika kuhakikisha harakati za maisha zinasonga.
Hongera sana. Chochote cha kumalizia cha kumwambia Dida kupitia kamera hii hapa ya Wasafi TV, chochote kile.
Okay, kikubwa dada yangu Dida nakupenda sana tena sana.
Nakuombea maisha marefu zaidi. Jamii inakuhitaji, mumeo anakuhitaji, familia inakuhitaji, mtoto wako anakuhitaji. Umri unakwenda, miaka tunavyozidi kusogea na ndivyo miaka nayo ya kuishi inavyozidi kupungua. Dunia tunaipenda lakini sio ya kwetu moja kwa moja. Tujitahidi ama tujihimize sana katika kufuata yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha, sio kingine ni ibada na kuishi katika misingi. Tunavyozidi kukua kiumri, sadaka zinatakiwa ziongezeke, matendo ya lazima yale ya kufanya zaka na vitu vingine pia yaongezeke, kusaidia sana jamii kuongezeke, kusali sana kuongezeke. Kama ulikuwa unaswali kile Ijumaa tu, basi uzidishe zile swala, ufike tu usali katika kipindi na kipindi kinavyotakiwa. Hicho ndo kitu cha msingi, kwa sababu kila kitu kitapita, lakini amali zako kesho utazikuta, haziwezi kuisha.
Asante sana, asante sana na tumefurahi kwa ujio wako.
Asante, nashukuru sana.
Okay, tulikuwa na Warda Makongwa kutokea Planet FM, ni ndugu yake kabisa wa karibu na Dida na amekuja kwa ajili ya kufanya surprise. Na tumepewa nguvu na Vodacom ambao wametuwezesha kuwa leo na Warda, au sio bwana? Vodacom wanakupa uwezo wa kuimiliki dunia na kuifanya kama kijiji kidogo na kuiweka kiganjani mwako, na hii ni kwa sababu Vodacom wanakupa uwezo wa kuweza kutuma pesa kwenda kwenye benki zilizopo kwenye nchi za Afrika Mashariki ama kwenye mitandao ya simu iliyopo kwenye nchi ambazo zipo ndani ya Afrika ya Mashariki. Unaweza kutuma pesa kwenda Rwanda, Uganda ama Kenya, au sio bwana? Cha kufanya tu bonyeza nyota 150 nyota 00 alama ya reli, kisha chagua kimataifa, uendelee kuenjoy na huduma bora za M-Pesa, au sio bwana? Shout out to Win Princess Betting, moja kati ya makampuni bora kabisa ya kubeti ambao wanakupa uwezo wa kubeti na hawana longolongo. Pindi ambapo unabeti na mkeka wako umenyoka, basi chap kwa haraka wanakuingizia mtonyo wako kupitia namba yako ya simu ama mtandao wako wa simu ambao unatumia, au sio bwana? Tulikuwa na Warda wa Makongwa, mimi naitwa OG Mchaga. Shout out to Director Mu, shout out to Kiroboto ambao wamefanikisha tukio zima la leo, au sio bwana? This is OG.
Jinsi ya kutuma pesa kwenda benki za kimataifa Afrika Mashariki na M-Pesa. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Chagua 1, tuma pesa. Chagua 2, tuma pesa kimataifa, kisha chagua 2, akaunti ya benki. Kisha chagua nchi na benki. Ingiza namba ya akaunti ya benki. Ingiza jina la kwanza na la mwisho la mpokeaji. Chagua sababu ya kutuma pesa kama ni ya kifamilia au kibiashara. Chagua 1 kisha ingiza kiasi. Chagua 2 kuangalia viwango vya kubadili fedha. Ingiza kiasi kwa shilingi za Kitanzania. Ingiza namba yako ya siri. Chagua 1 kukubali au 2 kukataa. Dunia kijiji, Afrika Mashariki ni yako.
Vodacom, pamoja tunaweza.